Hey mambo, karibuni sana kwenye channel yangu na tunaomba naendelea salama. Katika hii video siku ya leo tunaenda kuongelea hii hapa. Jinsi ambavyo unaweza kurekebisha nywele ambayo imeharibiwa na blow dry. Nywele ambayo ni nyepesi sana. Unajua kuwa nywele yako ikiwa nyepesi ipo hatarini kukatika. Kwa hivyo kama nywele yako inakusumbua ni nyepesi sana, imeharibiwa na blow dry, inakaa namna hii, basi video ni sahihi kwako. Lakini kabla tuendelee, mpenzi jamani, unatazama video yangu lakini hauja subscribe, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Jamani, usitoke hapa kama hauja like hii video. Jamani, why you not liking my video? Why you not commenting on my video? Yani comment pale chini. Yani kama wewe you're not liking my video, unawaambia YouTube kwamba video zangu hazina maana. Kwa hivyo kama unatazama video zangu na zina maarifa kwako, jamani, na kuomba na kusihi ukaweze kubofya pale chini na pia ukaweze kulike hii video. Kwa hivyo bila kupoteza muda, tunaanza video hii sasa hivi. Kwa hivyo kama nywele yako ni nyepesi, yani ikiwa nyepesi ndio hiyo inakatika. Kama nywele yako imeharibiwa na blow dry, nywele yako imeharibiwa na blow dry, sasa unafaa kufanya hivi. Kitu cha kwanza, you need to stop. Yani achana na blow dry, achana nayo kabisa kwa muda, achana nayo kwa sababu hiyo ndio chanzo, hiyo ndio imesababisha. Kwa hivyo you wanna make sure that you stay away from it. Lazima uachane nayo ili ndo ukafanya nini, ukaweze kuisaidia nywele yako. Ukiachana naye kwa muda, basi unaweza kufanya hili la pili. La pili nalo jamani, ni rahisi sana, ni rahisi mno. Hakikisha kwamba wakati unaosha nywele yako, hakikisha kwamba una condition nywele yako. Shampoo nywele yako, alafu kuwa na conditioner nzuri ambayo itatia unyevu kwenye nywele zako. Na ninakusihi, kuna leave-in treatment ambazo zimeandikwa protein treatment. Tumia protini. Protini ndio inasaidia nywele zetu za kiasili wakati ni nyepesi zinakatika, zinahitaji protini. Wakati mwingine nywele yako ni nyepesi na katika inahitaji protini jamani. Kwa hivyo kama nywele yako imeharibiwa na blow dry, huu ndo muda sahihi wa kuweka protini treatment. Kuna moja ambayo nilikuwa naitumia na ilikuwa nzuri, imeandikwa mayonnaise protein treatment ambayo ni ya olive. Olive na ina mayonnaise treatment. Sawa, ni protein treatment ambayo inaweza kusaidia nywele zako. Nitaipakia picha yake hapa mtaiona. Sasa kitu kingine, kama you cannot afford, hauwezi kununua, yani hauna hela, fanya hivi. Nunua parachichi ambalo najua kwamba unaweza kulipata wakati wowote na kwa bei nafuu. Nunua parachichi kama hii hapa. Alafu yai. Nunua yai. Yai tu moja litakuwa limekutosha. Nani mwenye hawezi kupata yai? Nani mwenye hawezi kupata yai? Nunua yai, changanya na nani? Changanya na parachichi. Changanya yai na parachichi. Piga. Kama una blendi, blendi pamoja ili vikaweze kuchanganyikana vizuri. Kama unaweza nunua pia mayonnaise ukaweze kuchanganya, lakini mayonnaise bei yake ni expensive. Kwa hivyo tumia tu parachichi na yai. Wewe shampoo nywele yako, chukua huo mchanganyiko wako wa yai na parachichi vizuri ambao umeublend vizuri, paka kwenye nywele yako. Kama una steaming cup, weka. Kama una, kaa kule nje juani. Unaona, ni rahisi sana, unaweza kujifanyia wewe pale nyumbani, wewe Mwenyewe na ni rahisi ukifanya hivi kwa mwendelezo, na kuambia rafiki yangu utakuja na matokeo. Na katika chaneli yangu hatuna mbambamba, hatuna mambo mengi. Ninakuletea maarifa ambayo mwenyewe nimeyajaribu na yanafanya kazi, na ndio maana nakuja hapa nakwambia. Unasikia? Na ndio maana kwenye channel yangu tunapata komenti kama hizi hapa. Unajua unahitaji kufanya kwa mwendelezo na uvumilivu na utafanikiwa, utakuja kuniambia baadaye. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Narudia, kama huja subscribe, bofya pale chini kwenye kitufe chekundu. Jamani shoga yangu, kama unatazama hii video na you are not liking my video, what are you waiting for? Asanteni sana kwa kunisapoti na kutazama video yangu. Until my next one, bye bye.